Nikifa leo Shilole asifike kwenye mazishi yangu. Hayo ni maneno ya Esha Buheti ambaye Esha Buheti kashaacha wosia wake, tukimwona Shilole msibani kwake tumkimbize. Ni maneno ya Buhesha ambaye amedai kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kati yake na mfanyabiashara mwenzake wa chakula Shilole, basi siku akifa Shilole asijaribu kusogelea kwenye huo msiba wake, kwani ukiona maiti inagoma kuondoka kwenda makaburini, basi wajue kwamba mahala hapo yupo Shilole, ambapo ikitokea amemuona basi wamkimbize ili maiti iweze kukubali kwenda kuzikwa. Ni maneno ya Esha Buheti ambaye ameweza kufunguka maneno baada ya sekeseke linaloendelea mtandaoni kati yake na mfanyabiashara mwenzake Shilole, ambao wawili hao wamekuwa wakitupiana maneno ambayo wengi wametafsiri kama ni bifu ambalo linawafanya wawili hao waweze kuingia kwenye songo mbingo hilo kutokana na biashara ambayo wanafanya chakula, huku wote wakiwa nominated kwenye tuzo za wanawake ambao ni wajasiriamali wa masuala ya chakula, huku akidai kwamba Shilole ndio anamfanyia figisu mwenzake, huku Shilole akidai kwamba Esha Buheti ni anajihusisha na masuala ya kishirikina, hivyo ndio maana hawawezi kupatana. Shilole na Buheti waliweza kuingia kwenye mtafaruku huu, huku wote wawili wakiwa wanagombania tuzo ambayo zitakuja kutolewa hapo baadaye, huku Esha Buheti alichukua tayari ameshachukua kwa mwaka uliopita wa 2023 tuzo hiyo kama mjasiriamali bora wa masuala ya chakula.